Ya moto katika jina la Yesu. Hii inaitwa upako center, usitie mashaka, hatuogopi uchawi. Lete
Na leo tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 katika kata ya Embaseni wilayani ya Arumeru huku Meru kumetokea tukio kidogo limewashangaza wengi usiku wa kuamkia leo baada ya wananchi kukuta jeneza likiwa limetelekezwa katikati ya shamba huku ndani likiwa na ndizi changa pamoja na msalaba ambao umeandikwa 100 pamoja na mshale, lakini ukaongezewa ukaandikwa bon. Sasa hii imeleta sintofahamu, kitu ambacho kimepelekea wengi kushangazwa na jambo hilo likihusishwa na imani za kishirikina.
Ndani kuna mkungu wa ndizi na mkungu wa ndizi, wala usiwaze, hivi ni vitu vya kishetani, halafu havitutishi kwa sababu tuna Mungu. Hapa ndani kuna mkungu wa ndizi na mkungu wa ndizi, wala usiwaze, hivi ni vitu vya kishetani, halafu havitutishi kwa sababu tuna Mungu, si ndio eh?
Wanasema polisi wameshindwa kuchukua ili jeneza.
Wameshindwa kuchukua hii, wamekuja na gari wakashindwa, ndio nikapigiwa simu, gari lao iliharibika kwanza.
Wakashindwa kubeba. Gari imezima.
Gari iliharibika hapo, si ndio kufika hapa ndio baada ya kufanya maombi, si ndio tukaanza kuinyanyua.
Alafu hiyo ni nini, damu au ni nini utomvu wa ndizi?
Au utomvu wa ndizi huyu, hakuna kitu, uongo mtupu wa shetani. Tafuteni mafuta tupige moto.
Naitwa Neema Gilead ya Kio.
Okay.
Yaani ilikuwa ni majira saa 12 kamili asubuhi kabisa. Mamangu kanipigia simu, "Embu toka hapo nje angalia kuna nini, nani kuna shamba la hapo jirani." Mi nikaja nikachungulia pap, kwetu si ni pale, nikalikuta jeneza. Lakini sasa hivi kwa nini asubuhi kabisa? Kwa hiyo watu walikuwa wengine hawajaamka, wengine wanaenda makazini. Kwa hiyo simu zikatapakaa, kila mtu akaanza hey, jeneza jeneza jeneza. Watu wamejaa, watu viongozi, maaskari wakaja. Askari walipokuja wamefika hapa eneo la tukio, wakalikuja wakalifungua, wakaliangalia, wakafanya walichofanya, picha nini, wakamaliza, wakawa wanaondoka. Baada ya yani wanaondoka, gari limezima la polisi Defender.
Walitaka kulichukua au ilikuwaje gari?
Hapana, wao walisema tu sisi kilichotuleta tumeshakimaliza, kwa hiyo tumeshajua ni nini, kwa hiyo ngoja kwanza tutarudi. Watu wakasema jamani, libebeni mkalichome. Akasema si hatuwezi kuchoma kwa sababu hatujui nani kalileta hapa na ni kwa sababu gani. Kwa hiyo wakati wanawasha gari lao, gari likazimika likaharibika. Wamelitengeneza hapo kama dakika 40. Likawaka, wakaondoka. Kwa watu ni taharuki bado ipo, hatujui nani kalileta, limefikaje hapo, linamaanisha nini?
Sasa hilo sijui huyu mtu anabifu na mwenye eneo, mimi sielewi. Hii ni ishu ya ulimwengu wa roho ambayo inatakiwa upate muda zaidi wa kumwomba Mungu ili akufafanulie.
Kwenye ulimwengu wa roho wewe umefafanuliwaje juu ya polisi kushindwa kuchukua ili jeneza? Maana walifika hapa tunaambiwa imeshindikana kunyanyua, walipofika gari limeharibika sio na nini.
Sio mara ya kwanza, kuna vitu vingine vizito ambavyo wanatuita wao.
Hii sinema ni sinema nzuri sana. Sawa. Ndio sababu wote mko hapa.
Ndio.
Tena mnaangalia bure, wala hamlipii hata senti 5.
Ndio.
Mimi ningemruhusu muendelee kuiangalia hii sinema mpaka mwisho wa dunia.
Nauliza swali, mimi unaongea na mtumishi wa Mungu, naruhusu nichome niondoke?
Na kuruhusu uchome, kachome hiyo kitu.
Sana.
Labda mzee tuambie wewe, ili tukio lilipata muda gani taarifa zake?
Jamani, nimeruhusiwa
Hamna shida.
Kachome kwanza hiyo kitu ndio nizungumze na hao watu. Sizungumze na nyie.
nikachome kwanza? Haya, twende nikachome kwanza ndio baba aongee.
Achukua hela mafuta petroli
Kaangalieni huyu jamaa akichoma.
Na sawa.
Please.
Petroli wala usijali, kuni vijana wako wengi.
Sawa, tuongee labda kidogo mzee alafu
Ah, sitaki mpaka achome kwanza.
Mnaogopa kufa?
Kuna watu inawauma kweli ngoma kuchoma.
Na itawauma sana, choma. Yesu wangu. Shindwa kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Mungu yuko kinyume na irizi. Ezekiel 13 mstari wa 20 imeandikwa, Mungu yuko kinyume na wachawi. Sema imeandikwa, Mungu yuko kinyume na wachawi. Ndizi zao, ndizi changa, watoto wachanga, kwa jina la Yesu hawatakufa.
Katika kijiji hichi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iko nguvu.
Labda uzimike wewe, labda uzimike wewe.
Kuna nguvu inayozidi nguvu.
Amen.
Weka vitu, vunja vunja hiyo mwenda. Kitu iende.
Hiyo ndizi nayo teketeze jamani, siache.
Wala usiwaze, hii ngoma inaiva na tunaila. Mimi nitaonyesha mfano kuila moja.
Yakula kabisa.
Nitaionyesha mfano kuila hii.
Ni changa sasa.
Hakuna chochote. Yaani hapa biashara ya shetani imeisha.
Imeisha hiyo.
Hebu sema biashara ya shetani imeisha. Vijana wa mjini wanasema imekaa.
Imekaa. Irudi imekataa.
Pungua kwa jina la Yesu. Mnasema iwaki, mbona imewaka?
Watu sio na maneno.
Kivutio cha utalii kinateketea.
Jamani hapa biashara imeisha.
Huyu mtu aliokuwa anakufa kichwa chake ndio hicho kinaungua.
Jamani leteni kuni vijana. Iwe fresh kabisa. Vijana leteni kuni.
Wewe unaogopa kufa.
Mando.
Naam.
Upo.
Na mchoma shetani. Unatuletea sanduku hapa Ardeko.
Ardeko unatuleta wewe watoto wetu.
Na kichani ndio unamtaka Mwamvita. Wewe, sogea nikalokote kuni.
Mtumishi, moto unazima.
Hii haizimi.
Kuna mzigo hapo nimeona.
Msalaba utaungua, kila kitu kitaungua, itabaki majivu.
Koromba. Sio nani.
Anamaanisha yaani ni kwamba ili shamba liliuzwa.
Jamani, tunataka tuudhihirishie ulimwengu kwamba shetani hana nguvu. Hii ndizi tunaitafuna hii.
Na ukifa kesho?
Mimi siwezi kufa kesho wala kesho kutwa. Maandiko yanasema nitaishi miaka 120.
Na kweli.
Miaka 100 na ngapi? Yaani nafanya hivi kwa kuwaondolea hofu nyie mliotuzunguka. Kwamba hiki ni kitu tu cha kawaida. Shetani anafanya mauzauza. Angalia vizuri mwandishi wa habari. Bomoa bomoa misingi ya kishetani, jenga kwa upako, kazi iendelee. Jamani si?
Oya msaidie mchungaji.
Nani anasaidia kula ndizi nyingine kidogo?
Hicho ni kidole.
Yaani hii hakuna cha kidole, hakuna cha nini. Sema shetani, wote tuseme shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Mimi nimekula hii ndizi, si ilikuwa kwenye jeneza?
Iliandikwa jina nani?
Iliandikwa jina nani? Jamani, si hapa. Shetani hana nguvu. Shetani siku zote hawezi chochote. Kwa hiyo msiogope chochote. Isaya 41 mstari wa 10. Biblia inasema usiogope. Kwa hiyo shetani ili aweze watu, ngoja nitafune kwanza, kwanza ni tamu sana.